Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na leo kwenye exclusive interview ni pana mwamba Fahida, anasema ni my bro from another mother ambaye ni Bugatti. Anajiita Bubu right now, tunapiga na mastori ndani ya Alobo Vibes TV. Na kwaje?
Safi brother.
Sana.
Namshukuru Mungu.
Harakati ziko poa.
Ah, wafadhali hivi brother.
Mishe kama kawaida lakini.
Kama kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Bugatti bwana, labda nikupe hongera kwa ulichokifanya nini kwa kutaka radhi kwenye baadhi ya wasanii au tuseme baadhi ya watu ambao mliwahi kupishana kauli before. Tunajua hakuna kitu kigumu kama mtu kutambua kosa lake na kutaka radhi.
Asante sana bro, nimeshukuru mpaka hapo.
Okay.
Ya, unajua maisha ni haya haya tu bro. Lazima ukiwa kuna kosa lazima uelewe hapo kuna kosa.
Na.
Yeah.
Lakini kuna tetesi ambazo zipo kitaa kuwa shemeji yetu ambaye ni Amequeen, kuna utengano fulani ambao upo kati yenu, iko poa?
Yeah, shemeji yenu sasa hivi yupo nyumbani kwao.
Okay.
Yeah, aliendaga nyumbani kwao kabisa. Yeah, ila kwa makosa maalum. Sio eti amepigwa au nini, hapana.
Okay.
Yeah, yaani aliendaga kwao kama kutembea. Baada ya kurudi tu nikakuja kupewa ripoti eti na baba yake eti mke wako anatakiwa kwanza aende akafunge, maana mke wangu sijamwekea mahali.
Okay.
Ya, sijaweka na ndoa tena, sijaweka harusi, hapana. Kwa hiyo kuja kumchukua aende kwanza akafunge Ramadhani, afu atarudi sijui alisema mwezi wa 5.
Yes.
Na ndio hivyo ameenda nyumbani kwao.
Okay.
Ya.
Hivi bifu lako wewe na Nyago lilikuwa ni bifu la kulipia pesa, yaani nataka kumaanisha kuwa lilikuwa ni bifu la kutengeneza before ndo likaja kuwa real beef au vipi?
Hapana, bifu la mimi na Nyago bro. Na tuseme lilianzaga kwa ajili ya Rebo. Yaani lilianzaga kwa ajili ya Rebo. Rebo ndo alikuwa mwanzilishi wa mimi na Nyago kutoka kuelewana kauli.
Okay.
Na baada ya tu kutoka kuelewana kauli, lakini shangaga tu akaanza niongelea vibaya kwenye mamedia. Na nikasema kama ndo hapa basi sasa nitembelea hapo hapo, maana Nyago alikuwa ni mtu bado ana jina kubwa kunishinda.
Okay.
Nikasema basi sasa nitembelea hapo, maana yeye anataka kujifanya kuniongelea mimi vibaya kwa kitu ambacho hakipo.
Okay.
Mwenye makosa ni yeye, lakini kaniongelea vibaya, hata mimi nianzie hapo hapo sasa.
Aha.
Ya, na nikaanzia na mimi hapo hapo mpaka hivi, lakini naona yeye bifu yake akalikuza likawa sasa zaidi. Sasa nikashindwa kuelewa kama mpaka sasa hivi ipo na serious ndani yake au la.
Okay.
Ya.
Na labda tukiachana hiyo issue, tunaelewa kuwa kwenye uzinduzi pale wa albamu ya Brother P-Boy, sawa? Nataka kumaanisha kuwa siku ya Call Me Baba album kuwa out. Kwenye ile sherehe pale nini mlionekana mkikumbatiana. Labda wewe ulijisikiaje baada ya ile situation ambayo ilitokea pale?
Nikimaji bro, mimi kwa mfano kwanza kukumbatiwa pale mimi sikushobokea sana.
Okay.
Mimi lengo langu pale nimeitwa na brother P tu ndio kashukue picha. Nikaenda kuchukua picha, kikaona cha ajabu nishaanza unganishwa na Alexander, sijui nikae naye pamoja.
Okay.
Mara shaletea mkono anikumbatie.
Ha.
Nikaona kama zile ni shobo baada ya shobo zingine tu.
Okay.
Ya, kwa hiyo sikutaka kuyaweka sana kichwani, niliweka ni shobo tu.
Aha.
Ya, nikaona anataka kujikosha mbele za watu.
Yes.
Hizo ni shobo zake tu, nikatupilia bro.
Okay.
Ya.
Unataka kumaanisha kuwa mkiwa mbele za watu wewe na Nyago kuna ile situation, nataka kumaanisha kuna ule upendo wa kuigiza, lakini behind huku kuna bifu zenu za kazi zinaendelea.
Ya, bwana mimi nishaga muelewaga bro. Tukiwa kwenye watu hivi anataka kujifanya mwema sana, hana bifu na follow.
Okay. Aha.
Lakini tukiwa pembeni tumeshasana mimi na yeye kwenye watu.
Okay.
Lazima anaoneshaga bifu, waga anaoneshaga kabisa makucha.
Aha.
Kuna kipindi fulani Chisa alikuwa ananiita, sijui kulikuwa kuna kazi yake fulani Chisa alikuwa ananiita.
Okay.
Walikuwa anakuja na Nyago, anakuja nyumbani kukutana naye njiani.
Yes.
Akajifanya kunishobokea mara nini, nikapiga sababu au. Huyo ni mbaya wangu.
Okay.
Nilimuelewa maana mbaya bro, anataka kitu kwa kitu. Sijui alikuta kitu nishakuwa chini. Acha nitafute njia. Maana alikuwa ananiomba picha.
Okay.
Alikuwa ananiomba picha na mimi sijui anataka apige picha kufunga nao mwaka, isibadilishe watu kwa sababu huyu.
Yeah. Okay.
Anataka achomokee hapo, mimi nikakwepa hiyo picha kabisa.
Aha.
Yeah.
Na labda tukiachana hiyo issue leo kwenye press conference ya Bana Ponga Family, sawa? Tunaelewa kwa ukizungumzia Bana Ponga Family nataka kumaanisha ni familia ambayo imebeba record label zote. Lakini cha ajabu tunajua kuwa Bimdada ambaye ni Huba anapatikana kwenye True Music. Hii issue ikoje? Hatujamuona hapa, ndo vile ashatimuliwa mazima au vipi?
Bro, Uba ni mke wa mtu.
Okay.
Sisi wenye kazi zetu tupende kumshirikisha Uba. Mimi sitoka tu hapa ndio muita Uba. Uba, njoo ba True Music kule tunahitajika sijui kuna kitu nini.
Okay.
Hapana, Uba anatoka kwa ruhusa ya mume wake.
Aha.
Kwa siku sisi True Music na Uba hatupo sana hapana.
Yes.
Ila Uba tunampenda kwa sababu ni dada yetu.
Okay.
Ila kimziki hatupo naye sana kwa sababu ni mke wa mtu.
Aha.
Yeah.
Lakini hivyo hivyo mume wake ambaye mnadai kuwa ni Huba ni mke wa mtu, sawa? Nilipiga exclusive interview na mume wake akawa amedai kuwa Huba hawezi akarudi True Music tena. Hii issue ulipokeaje?
Huyu ameshaamua.
Okay.
Ameshaamua, hawezi rudi tena, asante.
Yes.
Ameamua, sisi tu tukakataa watu tunakuja tunamchukua Uba tunamweka chini atulie, hakuna ambacho akikikosa nyumbani kwetu.
Okay.
Maana Rebo pale alikuwa anapata chochote kile alikuwa anataka.
Yes. Okay.
Lakini Rebo hakuzuzuka kama hivyo hadi akabeba mimba. Lakini yeye aliona anapenda vingi.
Yes. Okay.
Acha aende kule alipo, maana ameenda kuolewa, Sasa akaolewa, akaona kuolewa kwa wapi? Yeah.
Baada ya kutaka razi True Music au tuseme family nzima ya Bana Ponga Family, sawa? Ni family ambayo inaenda kubadilika kwenye industry ya muziki nini, na kuna magoma ambayo hivi punde mtakuwa mnayaachia kama mlivyodai kwenye press conference na kusema kuwa kuna kazi ambayo mlifanya na Mabantu, so muda wote au wiki inayofuata ni kitu ambacho mtakifanyizia kazi. Hii issue tuseme kujipanga nini, kupindua pindua mameza na kushika namba moja, maana tunaelewa 2023 ni mwaka ambao kila label au tuseme kila kijana anajitafuta na kutaka kuwa namba moja. Labda kwa upande wenu ninyi ni mateke yapi au tuseme ni magoma yapi ambayo mmeandaa mmesema haya yakiwa out tumeteka?
Bro, yani sisi tunatoka, yani tunateka kwa ngoma mbili tu.
Okay.
Zingine za makolabo za kwa hapa zinawakilisha tushakuwa pale pale.
Okay.
Yani kwa ngoma mbili ambazo tutatoa hapa bro. Tuachane na hii ya remix sina fire.
Yes.
Yani ambayo tulombalonge na ngoma nyingine fulani hivi ambayo nilianza kuiandaa jana mimi.
Okay. Aha.
Bro, mimi nisifiche. Kila fans wangu atapenda na kila mtu atanisikia na tena nafasi yangu nitaikaa kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Tulumbalonge unafikiri inaweza ikafanya vizuri kama ilivyofanya Angel, ilivyofanya DK na ngoma zingine kubwa kubwa tu ambazo ziliwaheshimisha?
Yeah, maana bro, yani maneno ambayo yapo ndani ya hiyo ngoma unaweza kusikia kabisa kwa mtazamo wa kauli ngoma inaitwa, ukachukulia kama ni kiki, watu watatukana sana, lakini maneno ambayo yapo ndani bro, yeah, watu watasikia tu.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako, na labda una lipi la kuambia mashabiki wa True Music pamoja na Bana Ponga Family?
Okay, mimi ndo Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Bubu.
Okay.
Wazidi kusubscribe, like, comment na kushare Alobo Vibe au Bwana Ponga au True Music kwa jumla.
Yeah. Okay.
Yeah.
Lakini cha wako umeshindwa kumlipa pesa ndio maana ameondoka.
Hamna bro, sinajua chawa ni
Hatujamuona hapa.
bro, inaonekana alikuwa matatizo yake, lakini jana nilimpigiaga simu akanambia atakuwepo, lakini najua mpaka sasa hivi hajafika hapa.
Okay.
Na nilimpigia simu muda ambao nilikuwa naenda hivi kuchukua vitambaa, naona kupokea simu, sijui alikuwa wapi, lakini sasa atanipigia simu muda wote na imeshapita hiyo sasa.
Yes. Okay. Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana bro.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na kwenye exclusive interview nilikuwa na my bro from Another Mother ambaye ni Follow Bugatti Kapulu Matete, ameongeza jina la Bubu. Nikutakie siku njema kwa ambao upo mchana na usiku mwema kwa ambao upo usiku. Bye bye.